Historia ya taifa huwa imefichwa katika vitabu vya kumbukumbu na makavazi. Makavazi ya Nairobi ni mojawapo ya maeneo ambayo historia ya taifa hili imeweza kufichwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru na hata kabla. Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yalistawi kutokana na reli ambayo ujenzi wake ulianza yapata miaka 121 iliyopita. Waingereza ambao walitaka kubadilisha mkondo wa mto Nile ili liwe pigo kwa watawala wenza kama vile Wafaransa, walikuwa na mtihani wa kufikia ziwa Victoria ambalo kwa wakati mmoja lilijulikana kama ziwa Namlolwe. Njia pekee ya kufikia chanzo cha mto Nile ilikuwa kulaza vyuma vya reli kutoka pwani mwa Kenya hadi Kisumu kisha Uganda.
Railway even existed before Kenya became a nation. So it is railway that created Kenya, not Kenya creating the railway. So they wanted to control the source of the Nile so that all the waters of the Nile would be channeled to Egypt for irrigation. Other foreign powers like French and Germany also wanted to colonize Egypt. When Britain now colonized Egypt, the French government now, they were feeling a lot of pain. So they wanted to revenge by diverting the course of the Nile. So that's why the British government was running there, rushing there to take control of the source of the Nile so that all the waters could be taken to Egypt for irrigation and other uses. Even the British government, when they were building the railway, their aim was not to colonize Kenya. When they were passing through Kenya, they just colonized Kenya as an afterthought.
Baada ya masorovea kufanya kazi yao kwa ustadi, utawala wa wakati huo ulimpa mhandisi George Whitehouse kandarasi ya kuanza ujenzi huo uliokumbwa na changamoto chungu zima na kulazimisha wakoloni kuwaajiri Wahindi kusaidia katika zoezi la ujenzi.
George Whitehouse was the chief engineer who was contracted by the then colonial government, and he had a very vast experience in railway construction world over. Building the railway itself was not very easy. It had some challenges. One of them was lack of skilled laborers.
Baada ya Kenya kuunganishwa na Uganda, Waingereza walirejelea zoezi la kujenga matawi mbadala ya reli ili kusaidia majeshi wake kufikia maeneo mbalimbali kusaidia katika kulinda koloni zao. Nadharia kadhaa zimeandikwa kuelezea mbona reli hiyo ilikomea katika eneo la Nanyuki almaarufu mwisho wa reli, huku mabinti warembo kutoka eneo la Mlima Kenya wakisemekana kuwachanganya wajenzi wa reli kwa mapenzi hadi wakapoteza ramani ya mkondo wa reli, japo watafiti wanahoji kuwa kuna mengi yaliyozuia reli hiyo kuendelea.
At some points they could go for days without water, and man-eaters of Tsavo, that was the most notorious, memorable challenges that took place at that time. People also died of tropical diseases like malaria and rinderpests along the way, and even some hostile tribes like the Nandi people who resisted railway construction. But despite all those challenges, the railway reached Nairobi after 3 years from Mombasa.
Licha ya hayo, zoezi hilo lilifanyika kwa wepesi sana nchini Uganda ikilinganishwa na Kenya. Yote haya yakiwa yamechangiwa na kuwepo kwa maeneo tambarare pamoja na ziwa Victoria lililofanikisha uchukuzi wa vifaa vya ujenzi.
When the railway reached Kisumu in 1901, they were now accessing Uganda across Lake Victoria using a ferry.
These steamships were linking Kenya and Uganda through Lake Victoria. And also these steamships were used in transportation of the metals in the building of the railway line. So the railway line was being built from Mombasa to Uganda. The steamships were used in transportation of the metals and also transportation of people, the Europeans and the Indians, in the building of the railway line.
Kenya kama mojawapo ya koloni za Mwingereza ilifaidika baada ya mipaka yake kupanuliwa kutoka Naivasha hadi iliko sasa. Kama taifa pia, Kenya ilipoteza pakubwa baada ya mpaka wake na Tanzania kubadilishwa ili mlima Kilimanjaro uwe mali ya Wajerumani waliokuwa wametawala nchi ya Tanzania ili kuzuia uhasama baina yao na Waingereza waliokuwa humu nchini. Mambo mengi yamebadilika tangu gari moshi la kwanza lililotumia makaa ya mawe almaarufu coal pamoja na kuni kutumika. Jiunge nami katika makala yajayo upate ufahamu wa kina kuhusu hatma ya reli hii baada ya ujio wa reli ya kisasa almaarufu SGR, huku mataifa mengine kama vile Japan yakikumbatia matumizi ya treni za umeme. Kelvin Ogome, KUTV.